Sababu mmetuleta, hata vile mmetusaidia tunasema asante. Mmetusaidia sana hata mama aweze kupona, aweze kuwabarikiwa. Sasa niko na furaha mama aweze kusaidiwa. Nimejisikia vizuri sana vile mmekuja nyumbani kwetu. Nimesikia vizuri kwa roho yangu yote vile mama mmebarikiwa. Sasa hivi vile mmekuja sasa nasema asante, Mungu awabariki.
Sasa.
Ndarudi shule na niendelee na masomo yangu ili niweze hata kusaidia nipate kazi nisaidie mama. Sasa nisaidie mandugu zangu.
Nimesema asante kwa sababu umeshughulikia mpaka saa hii ni mwili si mzuri. Halafu nikaambia wakina Sanata, wakina Chebaibai ameshughulikia mpaka saa hii mwili sijaona, nione polepole. Hata saa hii bado tuko naendelea na watu. Nikaambia asante mpaka nikapona. Nikasema asante sana kwa sababu tumeshughulikia sana mpaka nikaona hata mwili yangu amerudi kidogo. Naambia asante, niambia asante kwa sababu watoto amekaa nyumbani na mimi nikakaa kwa hospitali, nimesikia ako naendelea kusaidia.
MCA Embobut-Embolot Ward. Leo nimekuja hapa kwa kuangalia vijana na mama yao ambayo imeangaziwa juzi katika social media kwamba walikuwa na shida. Kweli nimegundua kwamba anatoka ward ya Embobut na wameishi Kapsowar kwa muda, na ile hali wako kwa sasa ni ile inahitaji usaidizi sana. Nataka kushukuru wale watu wa social media kwa kuangazia hii maneno kwa sababu imeleta mpaka viongozi wote wakaweza kujua, na wahisani wengi sana wamejitokeza, na kwa saizi tunazidi kupokea wahisani na msaada kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hivyo nataka kushukuru sana wale viongozi ambao walifika hapa mara ya kwanza kuhakikisha kwamba wamekuja kuangalia Brian na mama yake Pilaris ambaye yuko hospitalini. Tunamwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuponya, akuje pia ashughulikie na maneno ya watoto yake. Pia tuko na concern na mahali ambapo wanaishi. Ukiangalia ile nyumba wanaishi ni nyumba si salama, na hao watoto wenyewe wakiwa wanaishi kwa nyumba ambayo si salama, sisi kama viongozi hatuwezi kuruhusu pia waendelee kuishi katika nyumba hili, na tumeweka kuchukua uamuzi kwamba hawa vijana watawekwa kwa nyumba ambazo at least ni iko secure kidogo, tukiwa tunashughulikia hali ya mama yake. Mama yake katika hospitali hali ya afya bado iko chini, na pia tumeongea na watu wa hospitali ili kwamba kama kutakuwa na msaada yote watahitaji kama referral kwa mahali pengine ili kuweza kuokoa maisha yake. Specialist ambaye atahitaji, sisi kama viongozi tutaweza kukaa chini, tutaweza kushughulika kwa haraka ili kwamba kama itahitaji specialist ambaye atashughulika katika matibabu, pia tutashughulika na kuangalia hali yote.